Naelekea 6 years.
Haya.
Lakini tumekuwa na challenges up and down.
Ah.
Najua maisha lazima tuvumiliane.
Mvumiliane. Challenge nasikianga wakina ndoa challenges ziko.
Naishi kama single mother. Na nilikuwa na mtoto.
Okay.
Sasa venye nilisikia akiniambia yeye pia alipoteza bibi yake. Saa niliona sawa venye ulipoteza na mimi pia sina mtu sahii. Ndio anamalizia kidato cha nne.
Oh, ndio anafanya last born wake anafanya form 4. Wow.
Sasa most of time huwa hatushindi nao juu ni watu mature.
E, ni watu wakubwa na sasa huyu mwenye ako form 4. Wow.
Huyo pia ako boarding.
Ako boarding, but si akifunga anakujanga huko ama anaenda kwa shosho?
Sometimes anakuja huku, sometimes anaishi anaenda kuona mama. Kuna siku nilikuitisha simu yako, ukakosa kunipea na ukakuwa mkali. Sasa ndio maana nikasema nitampigia Suzy wa YouTube akuje, maybe unaweza uka accept.
Kwa hivyo unanistaki, kuna shida yangu ni gani?
Shida yako ni nilikuwa nataka hiyo simu yako umpatie angalie.
Kwani unanishuku?
Manake umechange sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mi najishughulisha tu hapa kwa nyumba. Niliacha kazi sasa nikaona wacha nipumzike kidogo.
Also wewe ni housewife sahi. Mbona uliacha kale ka M-Pesa? Unajua ukikaa kwa nyumba. Hii ni kama yeye ana provide, if you are comfortable, well and good, si ndio? Okay, usikae na huzuni. Mi nikiwa hapa, mi sitakangi mtu anakaa na huzuni. Daktari amefika. Unaona vile unatoka kwa nyumba uko mgonjwa, ukishaona hiyo dust coat ya white unasikia maumivu yanaweza kupungua. Nataka Suzy akiingia kwa hii nyumba unasikia maumivu na kama inaenda ikipungua, sawa? Lazima tutasolve kila kitu. Mimi the whole day I'm with you here.
Sawa,
So usishtuke, unajua kwa zile za mimi leo nitasaidika. Imagine today it's your day.
nitafurahia sana kama utanifanyia hivyo.
Nimekwambia unaona nikiwa hapa, wewe jua tu mambo iko phew. Tik tik tik, yeyote tik tik tik, hakuna kitu iko inabaki nyuma, si ndio ma'am? So you said you have been together for 6 months, challenges ziko, but ningetaka kujua wenye wako kwa ndoa sahii, maybe kuna mtu anapitia ile same thing yenye unapitia hapa, but ningetaka kujua mkikosana na mtu wako, juu of course watu hukosana, how do you solve your things? Wewe mnasolve aje? Tuseme mtu wako mmekanyangana, juu of course sijui kama mnalimananga. Unajua kuna wengine wapatana nasikia mimi napiga hedi, napiga ngumi, inaisha hivyo. How do you solve your things?
Tukikosana tunakaanga chini, tunaongea tu kwa nyumba. Tuna solve problem zetu juu hatakangi watu wa nje wajue eti mbona ulikimbilia kwa mzee na tena sahii umeanza kumuyumbisha. Saa nasema tu wacha tu solve hii problem, mi na wewe tu tumalize hapa na tusijulishe wazazi wetu, 'cause tukijulisha wazazi wetu watakuja kukufight hapa juu mi ni mtoto bado na wewe umeona uko na watoto wakubwa. Saa hata watashangaa kwa nini unashinda ukimsumbua huyu msichana.
Okay. So hii kitu inakuanga ukweli juu nasikianga mtu akisema, unaona mkikosana na your partner, uende uambie wazazi wako. Ujue we it's easy ya kusamehea your partner, but ujue wazazi ni wale wale. Oh, hata wamsamehea, wanabeba hizo mizigo. So nyinyi nimesikia mnakaa chini, hamtaki kuinvolve wazazi. See, okay, you don't have best couple wenye huwa maybe mnaenda kuomba advice. You don't have.
Najua ukikaa sana kwa ndoa, sometimes maneno kama hayo madogo unaweza tu Kusolve we mwenyewe. Juu sometimes unaweza ukaambia mtu na yeye aweke kwa njia nyingine yenye venye haujasema. Saa tunasema tu heri tujisolvie.
Oh. Oh, nyinyi wawili. Na ni mzuri juu pia mimi siwezi taka mtu akuja aniambie watu wamejifunika na duvet moja. Unabaki hapo katikati. So mimi sitaki to take much time here juu umesema githeri iko ready, si ndio? Mimi sitaki hata ipoe. And tutapata juu ya husband juu tukikaa hapa na nasikia ama tutaenda kwa duka yake.
Tunaweza kumpigia simu akuje.
Anaweza kuja. But sasa you know huwezi pigia bwanako mwambie, "Hey, kuja Suzy, wanataka kukusanitize wako kwa nyumba." How will you convince him? Juu siwezi taka ajue tuko huku na purpose yetu. Sorry, purpose yetu tuasi.
Nitamwambia kulikuwa na emergency kidogo, hebu kuja tuone kama tuta solve.
Okay, so mimi juu nimesikia you have big kids, siwezi taka kusikia ati whatever you have been suspecting is true. Si ni kweli? Mi I want to be we ukuwe first time fan wangu kupata mwenyewe enyewe nilikuwa na suspect na ni uongo, si ndio? Can you basi call her, call him, sorry, call him. Naweza mpigia?
Sawa.
We Jesus Christ. Shop iko mbali na huko?
Haiko mbali sana.
Kwani huoni namba yake?
Acha niangalie pole pole, na najua macho pia haioni siku hizi.
Haioni? Na si mtu sema asaidiwe. Naweka loudspeaker tumsikie. Tuweke loudspeaker, tunataka kusikia.
Hello? Yeah.
Hello, mambo.
Poa sana.
Baba John, unaweza ukakuja huku nyumbani?
Kwani kuna nini?
Kuna ka emergency kadogo kametokea. Hebu kuja uone.
Unaweza nipea dakika 10?
Ah, hizo zitakuwa mingi, sikuje in 5 minutes.
Okay, wacha nijaribu nikuje.
Sawa.
Haya.
We?
Sasa atakuwa hapa in 5 minutes.
So haishi, nimesikia job haiko mbali na nimesikia bado anafanya na kijana wake.
Haiko mbali. Haiko mbali, anaweza kuachia kijana wake na kuje.
Okay, sawa. Sisi the whole day tuko hapa, hatuna mbio. Lazima tuhakikishe chenye kilituleta huku we have accomplished, si ndio?
Ni vizuri tusubiri akuje.
Kai, ni na bwanako alipata mke mzuri, wewe ni wewe umetulia, una mambo. Eh? Kwani wanaume wanatakanga nini? Ukipata mtu mpole ni ukipata kiherehere kama mimi. Christine.
Yes.
Sawa basi, let's wait for your man and we see how it's gonna be, si ndio?
Sawa.
Eh. Ama tukulange githeri kwanza.
Ako karibu kufika.
Sai sasa uliniweka akili ya githeri, lakini hiyo githeri nayo lazima mi kama niko na over mi nakula.
Chakula githeri iko.
Eh, si ndio? Tukule pamoja kama familia. Sawa. Wow, 6 years. We, so watu wanaweza kaa hizo kwa ndoa hizo miaka zote?
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria nini wazazi wetu ndo walikuwa wanaishi hii saa hii. Saa hii hata anniversary kakifika unashukuru tu. Hmm? Unashukuru Mungu.
Karibu.
Habari zenu?
Mzuri.
Mzuri.
Kwani kuna nini hapa?
Kuna wageni wamekuja kututembelea leo.
Aha. Aha.
Hebu kaa wasikize.
Wa, ajabu.
Habari?
Mzuri sana.
Okay.
Jina yako ni nani?
Oh, mi naitwa Suzy na mimi ni rafiki ya your wife.
Aha. Okay.
Yes.
Mama Christine,
Yes.
habari yako?
Niko poa.
Aha. Naona kuna mgeni mwingine. Au nimekosea?
Huyo tunafanya kazi na yeye na tumekuja na yeye juu Christine alikuwa ametuinvite hapa na so sikuwe na shida na yeye.
Aha. Okay. Na kwa nini kuna kamera hapa? Kwani unapigwa picha uende Arabia, unataka kwenda wapi?
Si picture.
Ni nini?
Hiyo ni watu wamekuja, ni Suzy wa YouTube amekuja leo.
Eh. Nilidhani ulikuwa una rekodi nyimbo hapa.
Pana.
Sio nyimbo.
Si nyimbo tuna record, sisi tunaitangwa SUZZY Vibes, tuko pale YouTube na huwa tuna deal na watu wenye wako kwa kina ndoa, yani couples.
Eh. Oh. Okay.
So Christine aliona ile kazi tunafanya akasema hata mimi Suzy kama fan wako ningetamani ukuje kwangu and you record me and my husband to pay advice watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini uko na shida?
Niko na shida.
Gani?
Kuna siku nilikuitisha simu yako, ukakosa kunipea na ukakuwa mkali.
Mhm.
Sasa ndio maana nikasema nitampigia Suzy wa YouTube akuje, maybe unaweza uka accept.
Kwa hivyo unanistaki. Kuna shida yangu ni gani?
Shida yako ni nilikuwa nataka hiyo simu yako umpatie angalie.
Kwani unanishuku?
Manake umechange sana. Si venye ulikuwa.
Sina hakika. Kuna vitu vibaya naweza kufanyia hapa.
Hebu tumpe tuone kama kuna kitu kwa simu yako.
Nini? Simu yangu. Hujui ni privacy?
Ni privacy lakini huwa sometimes nafaa kusolve problems na mtu.
Okay. Na mtu.
Yeah.
Okay. Sasa unaitwa? Nimesahau jina yako.
Naitwa SUZZY Vibes ama Suzy.
Suzy Vibe. Haya. Karibu nyumbani kwanza.
Asante.
Alafu sijui maneno mnaanza wapi, mnamalizia wapi?
Okay, maneno hata tu ni kumalizia, tulikuwa tunamalizia juu first tulikuwa tunataka kujua vizuri mambo ya Christine, but niliona Christine amekuwa amekitutafuta for so long akituambia mimi bwanangu kuna vile amechange behavior na ningetaka munisaidie.
Mhm. Mhm.
So na alisemalo lipo ama laja, so ndio maana tuko hapa, si ni kweli? So aliniambia anataka kufind out if it's true, ni nini hiyo unashindanga kwa simu. Akichukua simu sijui mara ingie TikTok, naona uko na ka smartphone, ka tururu, sijui smartphone umeacha wapi?
Hiyo iko kazini.
O, iko kazini.
Eh,
So amekuwa akiniambia kuna siku amekuomba simu, alikuwa anaingia TikTok, wewe kuna vile huku anataka shikashika simu yako. So akaona kuna vile ni kama kuna kitu unaficha, but sasa nataka kujua kama if it's true, if you have another person, ama ni mambo tu ya biashara, yeye tu akuwe na.
kwa biashara nafanyaga na watu wengi sana sana hata wanawake. Kwa hivyo unaweza shuku, nikipigiwa na customer unaweza shuku ni mpango ya kando.
Hajasema ni mpango wa kando hapo, alikuwa amesema angetaka kujua ni nani huyu unashindanga kwa simu, simu yako kuna vile sasa iko privacy. Unajua time yenye mlikuwa mnaoana, ameniambia mlikuwa mnapendana, hamkuwa mnafichana kitu, but sasa kuna vile ameona simu yako ni kama unashinda tu umeishika, hutaki iguzwe. Hata mtu akiguza ni kama unataka kuchungulia, unachokora chokora wapi.
Na Mimi namwambiaga yeye tu ndiye bibi yangu huyu, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine juu nilisikia wa kwanza alikufa, so huu ndiye amebaki. Si ni kweli?
Huyu ndiye amebaki.
Mama ya watoto.
Yeah.
And Christine, vile tu if your husband can allow me, sina shida. Do what you want. Ako hapa, si hata yeye naona hana shida yoyote, ametulia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.